Zikiwa zimepita siku chache sana tangu twende kushuhudia uzinduzi wa duka la mwanadada Paula mtoto wa Kajala Masanja ambalo amelipatia jina la Paula Closet. Sasa hivi tayari mambo yameshaanza kuwa mazito, yani mambo yashaanza kuwa mengi. Sasa unaambiwa sisi tunavyofahamu ni kwamba mtu yeyote anayefanya biashara basi ni lazima atengeneze bondi nzuri na wateja wake ili asiweze kuwapoteza. Unajua lazima uanze kumtengeneza mteja akawa wa kwako, akaja leo, akaja kesho na kesho kutwa. Lakini kwa mwanadada Paula ili swala kwake limekuwa ni zito na ameshindwa kabisa kulihendo, kwa sababu alianza kuwachamba watu tangu siku wa sherehe yake ule, baada ya models wake kuweza kupita stejini pale wakiwa wamevalia mavazi ambayo ndio mwenyewe alisema kwamba atakwenda kuyauza dukani. Lakini sasa comments zikaanza kutembea kwamba nguo ni mbaya, nguo hazina viwango. Kwa hivyo Paula alijisikia vibaya sana na kuamua kuwajibu watu katika Insta story yake kwa kuandika kwamba hebu fungueni na ninyi basi hata duka la milioni 1, kama mimi langu la milioni 500 mnasema lina nguo mbaya. So akawa amepaniki kwa hivyo, lakini hakuendelea kuzungumza vitu vingi sana, na mwisho wa siku yakawa yameishia hapo. Lakini maneno ya chini chini yakawa yameendelea kuwa mengi sana, watu wakiendelea kumnanga kwamba Paula anauza nguo bei ghali wakati nguo zenyewe ni mbaya. Sasa hii inakuwa imekaaje? So Paula baada ya kuweza kupata hizo fununu ama hiyo minong'ono, akaamua na yeye pia kuweza kuijibu kama ifuatavyo. Alichokisema tu Paula ni kwamba ninyi mnasema kwamba hizo nguo ni mbaya. Yaani mtu awaletee nguo ambazo ziko branded, mambo ya kina Zara huko, alafu mwisho wa siku aje akuuzie nguo 20,000. Hivi wewe unataka nini? So hebu ngoja nikusomee hii post yake aliyoweza kuiandika kwa kuwachamba. Maana hiki ni kichambo, hiki kichambo heavy kabisa. Amewachamba wale ambao wamekuwa wakiendelea kulisema duka lake. Amewachamba sana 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 mpaka sasa ikawa ni shida, na watu wakawa wanajaribu kumshauri kwamba biashara haiendi hivyo, lazima kwanza akasomee customer service, customer care ili aweze kwenda vizuri kabisa kabisa na wateja wake. So kupitia ukurasa wake wa Instagram, Paula ameandika maneno ambayo yanasomeka hivi: kuweni serious nyie, yani vitu vya Zara sijui Bershka au H&M ni wauzia 20,000? Hamko serious, mnasikitisha sana. So watu wamekuja juu sana baada ya hii posti na kumwambia kwamba huyu mtoto anahitaji kupata kwanza mafunzo ya kuhudumia wateja. Maanake kama wateja wenyewe sasa wanachambwa kiasi hiki, itakuwaje kama utaenda dukani pale alafu ukajaribisha kitu akija kutosha? Si ndio utakula kichambo mpaka utashangaa. Basi mambo yamekuwa mengi kweli kweli, lakini mwenyewe hajali wala nini. Naona watu wanamsupport, wafanye biashara wenzie pia, kina Sishikiki, kina Nifa na wenyewe pia wana maduka ya nguo, lakini wamekuwa wakimsupport. Lakini pia siri ambayo usioijua pengine kuhusiana na duka la Paula, inawezekana kabisa kwamba lile duka aliyeinvest na miliki ni mama, lakini kwa sababu Paula yuko na jina sasa hivi, basi akaamua tu atumie upepo huu hapa wa kumweka Paula kama ndio mmiliki wa lile duka kutokana na upepo wake aliyokuwa nao kwa sasa hivi. Lakini mama na mtoto wote wako sehemu moja katika hili duka, yani wote wanalihudumia, na ndio maana siku ya juzi Kajala aliweza kwenda dukani na kuuza yeye mwenyewe, yani yuko pale dukani anahudumia wateja na nini. Nafikiri wale ambao mnanifuatilia mliona moja kati ya posti zangu niliweza kumposti Kajala akiwa pale dukani na kuwaambia wateja kwamba karibuni, nipo mimi mwenyewe nitawahudumia. So ndo hivyo bwana. Swala la kufungua duka la nguo, wasichana wengi wamekuwa wakiona kama ni kitu kizuri, kitu cha kawaida, kitu ambacho ni show off. Wengi wamekuwa wakifanya biashara ya nguo kama show off, wengine wamekuwa wakifanya biashara ya nguo kama kivuli cha kufanyia vitu vingine. Ile hata ukimuuliza kwamba mapato yake yanatokea wapi, basi atakwambia katika biashara ya nguo. Lakini uhalisia ni kwamba biashara yoyote ili uweze kuifanya, basi ni lazima uweze kuinvest akili, uweze kuinvest hela, uweke kila kitu pale, yani uweze kufocus. Lakini wasichana wengi wamekuwa wakianzisha maduka na maduka yamekuwa yakifa. Sasa sijajua kwa upande wa mwanadada Paula itakuwaje, kwa sababu tunaona sasa hivi duka la Faima tayari liko chali na anauzia nyumbani kwake, yani ile Flame alikuwa amefungua kama Paula hivyo tayari iko chali, kwa sababu biashara ni ngumu. Hakuna biashara rahisi kama ambavyo zimekuwa zikionekana katika mitandao hivi. Kila biashara ina ugumu wake na changamoto yake, lakini kila biashara pia ina faida yake na ina uzuri wake pia. Lakini pia biashara zinahitaji commitment ya hali ya juu.
So kama wewe unaenda kufanya biashara nguo ili uweze kuuza sura, basi mwisho wa picha huenda ukadondokea pua alafu ukawa umeumia vibaya mno. Sasa kwa upande wa Paula tunaona design kama naye pia amepita njia hizo hizo, kwa sababu ukiangalia kina Irene Uwoya washaanzisha maduka wakayafunga, kina Zamaradi washaanzishaga online TV zimebuma, Lemutus ameanzisha online TV na yenyewe sasa hivi haipo. Lakini pia wapo wengi sana ambao walifungua maduka na nini kwamba tunauza, walianza na mbwembwe nyingi, lakini mwisho wa picha zikawa zimekufa. Sasa zinakufa kwa sababu gani basi? Na ukiangalia wao wana majina, maana unaweza ukasema kwamba inakuwaje mtu anaanzisha biashara afu inakufa afu ana followers milioni 6. Followers milioni 6 anashindwa kumuungisha kweli biashara yake. Hapa sasa ndipo zinapokuja strategies za biashara, ikiwemo na hiyo ya customer care. Sasa kama wameamua kuuza labda nguo, lazima utengeneze ukaribu, urafiki na wateja wako. Lakini kama unawaletea ustaa, basi wao wenyewe watakuletea ustaa. Mwisho wa siku hizo nguo zako utakuja kuzivaa mwenyewe, alafu tutasikia duka limefungwa kwa sababu watu watakuwa hawaji kununua. Watakuja tu mwanzoni mwanzoni ili waje kuona, wanakuchora tu kwamba okay, ndo duka hili, oh, huyu ndo Paula. Then wakitoka hapo kibati hawarudi tena, kwa sababu pengine ya kauli zako ambazo wanaziona katika mtandao wa Instagram ama kauli zako ambazo ulizitoa hata hapo dukani. Hiyo inakuwa kitu ambayo sio nzuri kabisa, haina afya katika upande wa biashara. Kwa hiyo Paula kwa upande huo amefeli kwa 100%. Huenda mama yake, sijajua kwa nini anashindwa kumcontrol, maana hizi posti zote mama yake anaziona, pengine anamsupport, we don't know. Lakini pia Majani alishawahi kusema kwamba Kajala ni mama mbaya, ni mama ambaye hawezi kulea mtoto, na kuna taarifa pia za chini ya carpet ziliwaigi kutembea kwenye mitandao ya kijamii kwamba Kajala anajaribu kidogo kumsikiliza sana mtoto wake katika kila kitu ambacho anakitaka. So hata kipindi kile alichompeleka Rayvanny, alichoenda kumshtaki Rayvanny, ni Paula ndiye aliyesababisha Rayvanny asiweze kuchukuliwa hatua zaidi na kusema kwamba ni yeye ndiye anayempenda zaidi Rayvanny. Lakini mwisho wa picha mliona kilichokuja kutokea. So sometimes kama mzazi unatakiwa uchukue maamuzi ya kwako, maamuzi magumu pasina kumsikiliza mtoto kwa kila anachokitaka. Si kila mtoto anachokitaka lazima umpatie. Wakati mwingine waga wanataka vitu ambavyo baadaye vinaweza kuja kuwaletea madhara, alafu anaweza kuja kukulaumu, mama, kwa nini hukunilazimisha mimi niache? So unajua nilikuwa na akili za kitoto, wakati huo mambo yashaharibika. So kwa upande wa Paula anahitaji elimu zaidi katika hili, na tukumbuke kwamba Paula bwana ameishia form 4, akaenda advance, kitu kama hiko, ameenda advance, lakini ni yule ambaye aliweza kufeli bwana kule form 4, kupata alama nzuri, lakini ziliweza kumsukuma kwenda kidogo mbele mbele hapo, lakini alipofika chuo mambo yakabuma, amerudi nchini na anaendelea na maisha yake kama kawaida. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba ameshaacha shule na sasa hivi ameamua kuwa muuza nguo original, muuza nguo rasmi. Acha tuendelee kuombea basi wadogo zetu hawa waweze kufanikiwa, waoneshe njia kwa watu wengine, maana Harmonize anakuambia kwamba hongera sana Paula, mwanangu Zuu amepata mwalimu, kwa hiyo atafuata nyayo zako. So acha tuendelee pia kuangalia, maana tukiendelea kuwa support watu kama hawa watakuwa mfano mzuri sana kwa watu wengine, lakini wafaulu katika vile walivyovianzisha, na kufaulu kwao kunategemea wao wenyewe wanajiweka vipi, wameingia vipi kwenye game na wamejipanga vipi. So kila laheri kwao, mimi sina la ziada, bye bye.